Aje ni vipi? Kama kawaida mimi naitwa BSK Babucha Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV once again, au sio bana? Ya kwa muda mrefu sana tulikuwa tunapotea, ila kwa sasa tumerudi kabisa. Kama kawaida, kazi zitakuwa zinatoka ya siku baada ya siku, au sio bana? Inakuwa ni hivyo. Kwa leo tumemtembelea blaza yetu hapo kama mnavyomuona kwenye screen za Kavumu Global TV. So ni kweli kwamba ni msanii hapa kwetu Kavumu, na anafanya vizuri kwa sasa, au sio bana? Ni rapa, au sio? Inakuwa ni hivyo. So kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapo, basi fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Yani kwa kwamba tutaenda kuongea kwa marefu sana kuhusiana na muziki wake, hivyo tutajua mengi sana kuhusiana na yeye. Karibu. Okay, ni aje kaka?
Salama.
Vipi, kwema lakini?
Kwema.
So vipi kazi inaendelea aje labda?
Kazi inaendelea salama tu.
Ndio.
Yeah.
Vipi tukutambue kwa jina gani hivi?
Kwa majina mimi naitwa HÉROS STAR.
Ya HÉROS STAR.
Yeah.
So ni jina lako ambalo umejipanga kabisa kama la kazi leo.
Hilo ni jina langu ambalo nilijipanga kutokana na kazi kabisa.
Ndio.
Yeah.
Ndani hatari kikweli. Ni mnyama sana HÉROS STAR. Kwa nini HÉROS STAR?
Yeah. HÉROS STAR ni maana ya HÉROS STAR ndo nataka.
Ndio.
HÉROS STAR unaweza kusema yani nyota au nyota, unaweza kufafanua nyota ya sujani, sujaa nyota.
Aha. Ndio. Yaani kusema kwamba wakati ulianza hii safari ya muziki ndio umeona kwamba ili jina lilikuwa linaendana na wewe tuseme.
Ndio kabisa.
Kivipi labda hapa weka vizuri. Tunataka tujue vipi kipaji chako kilianza, yani kilianza haje namna gani? Njia kama na hizo tuseme.
Kipaji kilianza kwenye wakati mgumu kabisa.
Ndio.
Kwa jikuta hadi tunaenda kwenye manyumba yaeleweki, tunatunga muziki tu hivyo za hapo, hatujakuwa juu kwenye muziki.
Ndio. Sasa vipi ulijuaje kama una kipaji labda?
Ni mambo ambayo tu nilijitia hemo nikajikuta imebana.
Ndio.
Yeah.
Vipi umeanza, ndio tuseme kama una muda gani uanze kuimba kwa sasa?
Muda.
Ndio.
Yani mi kuanza kuimba nilianza niko na miaka 15 hivi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, na kwa sasa una miaka mingapi tuseme?
Sasa hizi nina miaka 18.
Na kwenye game la muziki hivi umeshakuwa na miaka mingapi?
Kwenye muziki na miaka 3 hivi.
Ndio. Ndio, miaka 3.
Yeah.
Vipi, ni mafanikio gani mpaka sasa ambayo unayo kwenye game ya muziki?
Yeah, kutokana na mafanikio bado hatujafanyikiwa kutoboa kama wale wakina Harmonize wa Diamond.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bao sisi tungali chini, sema tunahitaji tu support ya watu.
Ndio.
Tunatafuta support tuone jinsi na sisi tutatoka, ila hatujaipata.
Ndio. Ni kusema kwamba ndo mngali mnajitafuta kivile.
Ndio ilivyo.
Da. Ulisema kwamba una miaka mingapi hivi kwenye game?
18.
18 uko mgame.
Yeah, no. Miaka 3 niko kwenye game yani.
Kwenye game. Miaka 3.
Yeah.
Vipi kwa miaka 3 hapa imesha kama, kwani umeshawahi kupata support ku watu fulani?
Yeah, kuna mtu aliwahi kujitokeza eti atatusupport, anaitwa Jaden.
Ndio.
Anaitwa Jaden, aliwahi kujitokeza eti atatusupport. Na kwa hivi hajawahi kutuambia kwamba hataki kutusupport, ila kuna muda anatuambia oh, nitawasupport.
Ndio.
Kuna muda anatuma vihela kidogo kidogo ajili ya kutoa muziki, lakini kuna muda mwingine anakuwa kama anazingua vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, tuseme kwamba kwa sasa ni kama hamna management vile.
Kwa sasa kabisa hatuna management.
Ndio. Ndani hatari, pole sana. Vipi, ni changamoto gani ambazo kwanza mnaendelea kupitia kwenye huu muziki wenu wa hapa kwetu Kavumu?
Asante. Kwenye muziki changamoto.
Ndio.
Mimi sioni changamoto yoyote.
Changamoto kwenye muziki wako wewe, changamoto gani ambazo umeshawahi yani zimesha kukutokea wakati uko mwigi ile game la muziki? Changamoto gani zako zishawahi kutokea?
Yaani changamoto ziko zingi tu kutokana na zile za watu kukwambia ati wewe unajihangaisha bure, wewe acha tu, huo ambao uko ni uchizi, acha na muziki hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini si hatujawahi kuachana na muziki kabisa kutokana na hayo maneno ya watu.
Oh. Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri. Vipi nizani muziki wa leo una nani? Unaegemea sana kwa mambo ya mapenzi, mapenzi ya kawaida, vitu kama hivyo. Na wengine wanafanya muziki wa Mungu. Vipi, kwa nini wewe ulipendelea sana muziki wa kidunia kuliko muziki wa kimungu?
Kutokana na kupenda muziki wa kidunia, ni jinsi tu nijikuta nyota yangu, yani naelekea sana kwenye muziki wa kidunia, nikajikuta nimejitia sana kwenye hayo mambo.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Na ndio maana mpaka sasa napiga muziki wa kidunia.
Aha.
Yeah.
Vipi, unaona kwamba huu muziki utakufikisha mahala fulani ukajipata hivi?
Yes, nina imani kabisa.
Ah, ya.
Usiku tu ndafika mahali nikajipata na mimi nitakuwa kama wasanii wakubwa vile ambao tunaona kwa sasa kwenye TV.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ni jambo gani ambalo unawashauria vijana kama na wewe hapa kwetu Kavumu?
Wao waendelee tu kupambana kutokana na kazi zao.
Ndiyo.
Mwenye anaimba mziki yeye akazane na mziki. Najua ipo imani tu hii kambi yetu. Ipo siku nayo itafika mbali, tutakuwa sikia mtu aliishi kama kambi fulani ndo alianzia mziki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sasa ameshakuwa, yani ameshatoboa kabisa.
Ndiyo. Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa
Ndiyo.
na nyimbo 30 sijui.
30.
Yeah.
Vipi, yanapatikana mtandaoni au vipi?
Kuna moja inapatikana mtandaoni, kuna nyingine sijatia mtandao kabisa.
Oh.
Yeah.
Vipi huko mtandaoni inapatikana kwa jina gani hivi?
Kuna nyimbo inaitwa Jaja Hero Star.
Ndiyo.
Kuna nyimbo inaitwa Shule, utafuta utaiona.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, yani kuna nyingine inaitwa Babeli.
Ndiyo.
Yani ni zingi tu.
Ndiyo.
Yeah.
Vipi mwizo nyimbo zote hapo, vipi hauwezi ukatuungisha kidogo tusikie kwanza kama kipaji kweli kimelala hapo?
Yeah, haina shida, ndio sasa nikawa nani kidogo.
Ndio, okay, sawa.
Yeah. Mapenzi unayonipa si wazi wengine my human nikiwa na wewe. Ukitaka kuniacha nitaumbuka, mwenzako na mawazo usitake nilewe. Nakuita mama sita ukiwa nami baby, ukiwa mbali nitamwita nani? Wendo wangu ticha, mapenzi unayonipa acha nikwambie, you are everything my love. Kuishi mimi bila wewe ni no. Umeuteka moyo wangu hadi naona kudanga danga ni so. Unayo nzuri tabasamu kwa kifua, jina lako nitaandika.
Ya, naona kipaji kimelala, au sio bana? Yes, bado mambo vipi? Kama kawaida mimi ni BSK Babucho Simba Kalenga na hapa ni Kavumu Global TV Online, au sio bana? Kwenye screen zetu hapo tumemkaribisha ya ndugu yetu hapa anaitwa Hero Star, au sio bana?
Hilo.
Ya, inakuwa ni hivyo.
Yeah.
So ni msanii wapo kwetu Kavumu na ni kweli anafanya vizuri hapa kwetu Kavumu, na hivyo anaomba support zenu, muendelee kumsupport kwa njia zozote zile, au sio bana? Ya, inakuwa ni hivyo. Yote hao ni ku pandisha kipaji cha vijana wetu hapa Kavumu, hivyo kwamba tuone kama maendeleo yatakuwepo, inakuwa ni hivyo. So support zenu ndio zitatufikisha mbali, au sio bana? Nyie, sisi bila nyinyi sio kitu kabisa, au sio bana? Ya, basi tunaendelea kupiga naye mastori ili tuendelee kujua kufahamu kuhusiana na muziki wake, au sio bana? Inakuwa ni hivyo. Ya, anatisha sana, au sio bana? Yaani uimbaji wake tu wenyewe umeusikia aje hapo? Mzuri kikweli. Da, ya, inakuwa ni hivyo. So inapendeza sana. Au sio bana?
Yeah.
Vipi kaka, unajiona wapi miaka 5 hapo mbele?
Yaani miaka 5 iko mbele.
Yeye, hapo mbele hapo.
Najua tu kutokana na nguvu za Mungu naweza nikatoboa tu, nikafika mahali watu wakaanza kuniona mimi kwenye TV, huyu ni star fulani huyu.
Ndio. Ndio. Yeah. Okay, vizuri.
Familia nikaokoa.
Ya, ndio.
Yeah.
Vipi, familia haijawahi kukupiga vita kuhusiana na hili swala?
Kuna wakati waliwahi kunipiga vita akaniambia kwamba achana mziki,
Ndio.
tafuta makazi jifunze.
Okay.
Nikamwambia mziki naamini one day unaweza ukanifikisha mahali na nikaokoa familia kabisa.
Ndio.
Yeah, na ndio maana naendelea kuimba tu.
Da. Vizuri sana. Vipi, wewe huwa unajilinganisha labda na msanii gani? Labda tuone kama vile akina Diamond, Harmonize, sijui nani. Vipi wewe ama tuseme nani? Tupac? Sababu una ni rapa naona hivi.
Yeah.
Una rapua hapa naona. Vipi akina Stamina, Roma vipi? Wewe unamwiga nani au?
Kuhusu kulinganisha, yani jinsi mimi nawaza, kila mtu ana kipaji chake na kila mtu alianzia sehemu ambayo alikuwa anajua siku moja naye atakuwa kama vile jinsi yuko.
Ndio.
Na ndio maana mimi mwenyewe naamini kwa hii talent yangu ya hip hop, najua siku moja naweza nikakuwa kama wakina Tupac.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah.
Yani wengi tu wakina Stamina, Waroma, naamini hivyo kabisa,
Ndio. Ndio. Okay, nice. Vipi nani sana sana waga unamkubali sana kwa marapa kama hawa wa Tanzania na wa dunia nzima? Ni rapa gani ambao waga unamkubali kabisa?
wa dunia nzima. Kweli kwa marapa mimi nakubali Khaligraph. Yeah.
Khaligraph Jones. Kwa nini? Kwa nini Khaligraph?
Kwa sababu rapa zake mara nyingi waga napenda kuzifuatilia.
Ndio. Okay.
Nikiona mara nyingi mi rapa, afu muziki ambao napenda sana kuzisikia ni za marapa, ili na mimi nione kama siku moja nitakuwa kama wao.
Yeah. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Okay, vizio vipi? Una mchumba naona.
Hapana, sina mchumba kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Naye lakini tushawahi kuachana, yani ni ex.
Ni ex.
Yeah.
Na hivi haujafikiria labda kutia mwingine au vipi?
Hapana.
Au uliweza kama atakuharibishia maisha yako ya mziki labda?
Mchumba nilikuwa naye ila ilionekana anapenda hela kuliko mimi.
Yeah.
Na ndio maana nikaamua kwanza kuachana naye nijitafute.
Yeah.
Nikishajipata hivi, natafuta mchumba mpya.
Na nilikuwa bado hujaipata.
Yeah.
Ni hatari kikweli. Okay, vizuri sana. Okay, yes, bado mambo vipi? Kama kawaida hapa ndio tumefikia kikomo na ndugu na brother yetu hapa anaitwa Hero Star. Hero Star. Da, ni hatari kikweli. Tumetoka kupiga naye story, yani support zenu zinahitajika, au sio bana? Inakuwa ni hivyo. Mimi naitwa BSK Babutu Simba Kalinga na hii hapa ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ciao.